Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Na mpenzi mtazamaji wa MCL Digital, karibu sana. Ni Julai 7, 7 7, siku nzuri sana, na karibu sana MCL magazetini leo, na nachotaka kukujuza tu ni taarifa zilizokufikia mtaani kwako ama taarifa zinazoongoza kwenye kurasa za magazeti ya Mwananchi, The Citizen pamoja na Mwanaspoti. Tukianza na gazeti Mwananchi, gazeti la Mwananchi limefanya uchambuzi wa wastaafu waliopo nchini kuanzia marais, mawaziri na mpaka majaji wastaafu. Uchambuzi huu umefanyika na waandishi kutoka Mwananchi wameufanya uchambuzi huo. Kwa ukitaka kuipata taarifa hiyo kwa undani zaidi, lipate gazeti la Mwananchi, utaweza kuona uchambuzi huo umekaaje, marais wastaafu, mawaziri wastaafu pamoja na majaji wastaafu. Lakini pia habari nyingine ni kuhusiana na namna ambavyo waziri wa mambo ya ndani Kangi Lugola amewashusha vyeo mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Mbeya na kiongozi wa jeshi la zimamoto huko Mbeya. Ameanza kazi sasa, na ndo kama tunavyoona hivi moto unazidi kuwaka. Ukitaka kupata undani wa taarifa hiyo pia gazeti Mwananchi litakuwa gazeti lako litakalo kufaa kupata habari hiyo kwa undani. Habari nyingine ni kamati ya ufundi ya CCM ya uchaguzi wa mwaka 2015 inasemekana inaendelea kupanguliwa. Kupanguliwa kwa namna gani? Unataka kujua hii taarifa inamaanisha nini? Basi gazeti Mwananchi litakufaa kuweza kujua undani wa taarifa hii. Tukiachana na gazeti la Mwananchi, tunamia kwenye gazeti la The Citizen, gazeti hili la Kizungu, si ndio? Lakini kwa ufupi tu ama kwa muhtasari, habari kubwa zilizopewa kipaumbele ni habari ya waziri wa mambo ya ndani, wenyewe wanasema akaza buti katika kutekeleza maagizo ya Rais John Magufuli. Hiyo ni story ambayo imepewa kipaumbele sana kwenye gazeti la The Citizen. Lakini pia tunaambiwa polisi wajisuta kukamatwa kwa Julius Mtatiro. Utaipata hiyo habari pia kupitia gazeti The Citizen. Na taarifa nyingine kwenye The Citizen ni ile taarifa ya ajali iliyotokea nchini Thailand. Unaambiwa macho yote ya dunia yako Thailand, ambapo vikosi maalum vinapambana kuokoa vijana wa timu ya mpira waliokwama mapangoni. Tukimaliza kwa kulitazama gazeti la Mwanaspoti, gazeti linalokuletea taarifa zote za michezo na burudani, unaambiwa Moni noma, ila Mbelgiji sio mtu wa mchezo mchezo. Taarifa hiyo utaipata kupitia gazeti la Mwanaspoti. Nyingine nasema Yondani ndiye mwenye dawa ya Kagere, wengine majanga. Kivipi, kinamna gani? Mwanaspoti itakujuza vizuri. Taarifa nyingine ambayo kibinafsi ilinishangaza, naamini na msomaji wa Mwanaspoti na mtazamaji wa MCL Digital itakufanya utafute gazeti la Mwanaspoti, ni taarifa inayosema Ronaldo akinukisha upya. Ni kati ya Manchester United au Juventus. Sasa vipi hapo? Ni usajili au vipi? Kwamba tunategemea kumuona tena Cristiano Ronaldo Manchester United ama Juventus au vipi? Undani wa taarifa yote na kujua ukubwa wa taarifa hii kwa undani zaidi ni gazeti la Mwanaspoti ndo linakupatia taarifa hizi. Basi kwa uchache tu na kwa muhtasari, hizo ndo habari kubwa za magazeti yetu ya leo kutoka hapa MCL, Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Mapema hii tu asubuhi ukiingia mtaani kwako, magazeti yalishakufikia popote pale unapotutazama, magazeti haya yameshakufikia. Cha kufanya ni kwenda kudaka tu nakala yako uweze kupata taarifa hizi kwa undani. Basi hakuna jingine la ziada. Mimi naitwa David Moses. Cha kufanya tu ni kuendelea kusubscribe kwenye MCL Digital. Chini hapo kuna kitufe chekundu, kibonyeze ili uingie kwenye ile list ya watu zaidi ya 100,000 ambao wanaishuhudia MCL Digital na wanapata taarifa kwa ukaribu kabisa kupitia MCL Digital. Usiache kufuatilia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter na tovuti zetu mbalimbali za Mwananchi, utapata taarifa zote kwa ukaribu kabisa. Nikutakia siku kuu njema 7/7, uwe na weekend njema na uwe na siku njema pia.